So hello guys, welcome back. Karibu to the PODTALE Podcast. I'm your host Patrice. Leo tunaongelea a more sensitive topic. Tutaongelea why our generation is silent tukiface depression, like the silence and the depression. Generation yetu hatujaiongelea sana. So niko na two guests, one on my right, one on my left. Alafu mjinga mwingine anajiita tribal chief kama kawaida. So I think tutaanza na guest kujiintroduce, then tujue how you guys, your week was, like wiki yenu imekuwaje and stuff. Yeah, so I'll start with my right.
So hi guys, my name is Nora. Pia naitwa Dhahabu on IG. How my week was? My week has been... It has been a bad week. I lost my phone, so it has been a bad week. But all in all, ni sawa tu, we thank God.
Kuna mtu aliamua kusurpriseiwa Valentine yake na simu yako.
I know, alinitoka kwenda surprise. Ni sawa tu.
Valentine ya simu yako ni Valentine ya mwingine.
Sawa tu. I know. Sawa tu.
Usiworry.
Cool.
Don't worry.
To my left.
So hi guys, my name is Precious Joy. I'm a PJ on Instagram. My week, si ndio imeanza tu juzi. It was nice. It's going on nice. Iko tu sawa. I can't complain.
Yeah, so hello guys. My name is Edmond Orenge, the founder of Heart for the founder of PODTALE Podcast. And yeah, karibuni. My week was amazing, and yeah, I'm happy.
Okay, so I think mi peke yangu ndo sijasema wiki yangu imekuwaje. The past week imekuwa historia ya mapenzi. Mi nimedive ndani ndani ya vitabu na kazi. Nimeamua kujipenda, Mungu anipende zaidi. So back to our topic. I guess we'll start with depression and silence. Tukianza na silence, why do you think generation yetu imenyamaza sana, like tukiface personal issues, tukiface mashida and stuff, why do you think this generation ina opt to keep quiet?
Maybe I can start. I see our generation like tumeavoid pain sana. Tumesema like we want to live without pain, and that's not normal. As a human being, like lazima tukuwe na pain as human beings. So yeah, I think our generation has avoided pain a lot. Yeah, so that's my point.
My point, may think it's because people judge.
Yeah.
Everyone judge, starting from your friend, to your parents, to the society, as in everybody judge. You can stay like mna mtu, okay, your child or your sister or your brother or your friend. Mmekaa tu, that person is so silent, ujui what's up na yeye. Juu maybe akikwambia mmezoea like jokes, ukisema kitu mnaona tu ni joke, ukisema unaona like, ah, huyu ana joke, huyu anasema nini.
Yeah.
So akikwambia ile shida yake yenye ako nayo like deep, anasikia, man, me I'm going through a lot. Alafu ati nikuje niambie like sister yangu, man, unajua kuna this and this. Mi sister yangu atanichekea, but then my sister zangu anaweza nichekea waseme, ah, wewe una joke, this is lies.
Yeah. Yeah.
Hii inakaa tu jokes juu like mmezoea uongo uongo. Unaona watu wataanza kutaka kujudge.
Yeah.
Unaenda kwa barabara, unatembea like kila mtu anakuangalia.
Yeah.
They don't know what you're going through.
Yeah. Hata kuongezea hiyo ni like let's say so you're staying at home and let's say mwanaume akuvunje moyo.
I think that's me. Yeah.
Na of course you're depressed, si ndio?
Yeah.
Alafu mamako ajui hiyo, si ndio?
Obvious.
Osha vyombo.
Hey.
Itabidi umeosha vyombo.
Osha vyombo ukilia.
Itabidi umeosha vyombo ukilia.
Utaosha vyombo ukilia.
So yeah.
We?
Utaosha nyumba na machozi.
Ama unalala the whole night, the whole day, unaulizwa nini, umebonda tu, umebonda,
Yeah.
Kwa nyumba ya nani?
umebonda.
Kumbe ni mtu amekuvunja moyo na hutaki kusema juu unaogopa
Hey, juu.
Lakini
kujajiwa.
Eh.
okay, tusifike kwanza kwa kuvunja moyo. Kuna watu wako na hiyo ni area of expertise. Wameivia, wamebobea.
Kuna watu wajahili huko.
Watu bado hawajaheal.
To my part, tasema people don't understand. As in, we go through different situations. Na nimepitia kitu, we nikikwambia unaona ni kitu ya ujinga, kwako uko like, man, that's something simple. So people don't understand us. So it's better ninyamaze, I keep it to myself juu we utanisikia uko like, ah, man, ni kitu ya ufala.
Yeah.
So people don't understand us mostly. Yeah.
Okay, sasa tuende depression. At what point do you as Eddie ama you as Joy ama you as Nora, ukikaa chini, at what point do you say niko depressed sasa? Is there a point we mwenyewe unaweza kaa chini uone uko depressed? Tukianza nawe Nora.
Sijafikia hapo bado. I thank God. But
Lucky you.
See, like me, it's how people handle things. I have seen people go through depression, and you literally can see it. We see it from, let's say, for example, mi nilikuwa mtu jovial, I'm an extrovert, I do things. All of a sudden, mnaniona nimeanza kunyamaza. All of a sudden, I don't like things. See, obviously, mta notice ni kama I'm falling into depression. So somebody can see you're falling into depression by your actions and whatever you do. Yeah.
Okay, one thing that we have to understand, there's a difference between depression and sadness. Sadness is something that ni short term. Like umefail exam, mtu ameko heartbreak, ume lose someone, itakuwa like in 2 weeks umesikia tuka uko vibaya, like you're not okay. So hiyo ni sadness. And then depression, you know depression, it takes a long time. Inaweza take like 2 years or a whole year.
Yeah.
Na depression, let's remember depression is it's a health issue. It's a mental illness. So, mi naona like huwezi sema, huwezi judge haraka like, hey, mi niko hivi, niko depressed. Maybe you are just sad. Na unaweza pata situation zile mko na mtu, someone who's sad and the other person who's happy. The person who's happy, huyo maybe ndo ana suffer from depression. Alafu mi mwenye nalia, nalia na kuletea shida yangu, mi I'm just sad.
Just sad.
Ni kitu yenye iko hapo, alafu inaisha tu after a while.
Yeah. Yeah.
Like it can't stay. So you can't say like, hey, leo mi I'm depressed. Ushaipata na mtu unasema, hey, mi I'm depressed. You can't know you are depressed kama as in kuna hizo symptoms nini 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 nini. Those people are so silent. People are suffering from depression.
Yeah.
Remember it's a sickness. So hao watu wanapitia a lot sana.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah, so for me, naweza sema yeah, naweza copy the idea of PJ. Like, kuna sadness na kuna depression. Sindio? And I've been there, I've been in depression or I've been depressed kitambo. And like, mnanijua like mimi ni msee wa kuongea na watu.
Azi.
Mimi ni msee wa kuongea na watu. And
Uko deep state.
Oh, uongo.
Relax, relax,
uko deep state.
Niko deep state.
relax, relax.
Ndo naongea, niko deep state.
And like mimi ni msee wa kuinteract ni nini, but nikifika in that depression state, na, I push everyone away.
Yeah.
I go to my man cave and I just want to deal with my things alone.
Okay, I think that works with most men. Because pia mimi, honestly, nikiwa depressed, I will laugh like venye tuko hapa, tutacheka and stuff, but hakuna wakati uta notice nimeongelea anything personal.
Yeah.
Then tukitoka hapa, I go back to my cocoon man cave and it's me.
Yeah.
Ukiingia tu kwa nyumba yangu utapata nikitoka nimeenda job, nimeenda shule, nimeenda nini, then I'm back.
True, true.
So everything itakuwa tu me and me and myself.
True.
I think that works with most men.
Yeah.
But sasa, me, I just have a question.
Yeah.
Why are men like that? Let's say, for example, we are dating, then you get depressed. Mbona most men won't confide in their...
Because generally most men tumechukuliwa kuwa the stronger version of the relationship.
And also tumesema men wanakuwa afraid kuwa judged.
Exactly.
Yeah, okay, hakuna,
But you're dating this person, mnajuana vizuri.
It's not easy.
yeah, but it's not easy.
Ebu ona hii scenario, you know men, like umesuffer from depression. Unaenda kwa boys club, maboys wako. Utaenda kwanza kuambia, hey, niko na shida na shida ya maboy watakuchekea. Maboy,
By the way, do
Asijasema maboy, nimesema dem yako.
so boys, huwezi.
you know the weirdest part
Na umekaa like...
Yeah.
for me? My depression, nimepatwa depression like thrice. And the first time, the second time actually ilinipata, maboys ndo alinisaidia.
Pole.
Hiyo kuchekwa ndo actually huwa inasaidia because weirdly men tukicheka, tunacheka but we put things out right. Eddie atacheka then aseme by the way mimi ningefanya hivi na hivi. Huyu msee atacheka aseme by the way ningefanya hivi na hivi. As much as by the way kuna kucheka, with men we discuss a lot rather than mi nikienda kwa dem yangu because men we feel like nikionyesha my dem yangu my weak side ama nikimwonyesha machozi am something, some respect is lost.
Yeah. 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 Yeah.
There is some respect itapotea hapo katikati. Men tuna feel ni kama kutakuwa judged.
Yeah.
Maboys hatuwezi judgiana, ujinga yetu inaishia hapo.
Mi nasikia nikaanza contradict, but ni
Yeah.
Maboys tutanini, if you contradict, haina shida, unaweza contradict.
sawa. I mean, personally, let me use myself, but personally, if we are dating, for example, then you're going through something, I'll actually not see you as weak, but appreciate the fact that you can confide in me and I help you out of that situation.
Yo unajali rather than niambiwe na beshte yako, by the boys wako ako hivi na hivi. See, you just talk to me, I see if I can.
Let me answer you.
Okay, unaona sasa?
Let me answer her. So naona like kama mko na date, it's okay, you can vent to your girlfriend and stuff, ndio? But unajua girls need someone who can protect them. You see? And a man doing that ata feel like nikivent kila saa kwa udem, ata feel like someone,
Kwa utakuwa depressed kila saa? Si kila saa.
Okay, unajua depression is a stage.
it's a
No,
Yeah, it's
stage.
it's a long.
kate.
So I can be depressed for an year. So for that year, nitavent.
Si ni sawa, we will go through that with you.
Yeah.
Okay, sasa unaona that is you as a person.
Like unaweza penda boy yako like emotionally weak to you? No.
It depends.
No.
Obviously not.
It depends.
Oh, no.
You know, I know, kwa hii
No.
Let's say
society, men are the pillars. Hao ndo the pillars.
Yeah.
So every time wana madem kama si madem, we are like depending on them. Because we ukiwa down, most chance, yeah, chances iko juu like he's the first person,
Utatext boy wako.
Yeah.
ama your bro, he's the first person mwenye mnaweza ongea naye umwambie, you know what, hii na hii na hii. Ka una do, una like brother na your dad, you know watu wenye mnawaambia waambia tu. So like they won't, hawataonyesha pia wao wanapitia a lot because they'll nini kutry a lot ku provide for you or like ku cover up for that.
Yeah.
Yeah, unajua sasa for men I'd say I am trying to handle wewe ukiwa na depression ama ukiwa na your sadness. You call me. So I'm handling you at the same time I'm handling me. So nikiweigh the two, I'll put me, nitajihandle kando, then nikuhandle.
Yeah. It's
okay, sawa.
I'll just put myself side.
instincts, ni instincts too.
Ni instincts too.
I settle, sawa.
Yeah, ni instincts too.
For men, we choose to protect the female before we deal with ourselves.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Tuna
But once in a while you guys should.
You'll find this guy amekuweka mbele before him.
than myself.
Yeah.
Yeah. That's why utapata mi nikipatwa depression, hadi itabidi nimenunua shares PS. Juu ni hapo unaenda kuvent.
Yeah.
For real.
PS, gym, like
The people need to,
Hiyo PS iko na watu depressed. Hiyo PS, hiyo gym pool.
honestly
Yeah.
Mtu unacheza pool tu, unajua nafaa kupeleka supper home.
siwezi kataa. Unacheza tu.
Kuna mtu nafaa kumtumia do. Unaona, these guys, you guys are suffering.
Like honestly mi siwezi kataa. For me nimecheza PS.
Yeah.
Kuna time nilikuwa nacheza PS hadi that was the time hungenichapa PS because ni hasira nilikuwa natoa. I was not playing for the fun. Me I was playing kutoa hasira.
Yeah.
So I just nikiingia hapo niko focused, niko tu kuja naua natoka ingia like
at least that's a good way ya kutoa hiyo depression.
unajua sasa si kila mtu anatoa in that way.
That's the problem.
Mi nilitafuta PS, mi nikatafuta music, nikatafuta something. Kuna mwingine alipata pombe, alipata weed.
Positive.
Yeah.
Kila mtu ako na method zake. Na kuna mwingine akifura analipua ukuta, literally.
For real.
Anagonga ukuta ngumi kwanza.
Naenda utapata pia
Like kuna
Ama
guys.
kujikata, yeah.
kujikata
Yeah.
Na pia guys wenye wanakuanga violent, wanakuwa violent sana, like ataona, wewe umenisumbua, unajua mimi niko na stress zangu, anakupiga zako, unapigwa,
Yeah. Yeah.
Sasa utapata huyo ni hasira imekuwa, huyo ni kitu imekuwa
unabondwa.
imepile.
ikimweka, amekuwa akibottle.
Sasa ndio sasa
Sasa wewe ukakuja ukajaza hiyo nini, hiyo chupa, sasa inatoka yote, ana vent out.
anakuwekea yote.
Yeah.
I think mi naweza sema for men, I always advise my friends, hata mabeste zangu maboy, if we ni mse wa kubottle up, honest, mi already najijua mi ni mse wa kubottle up. Ukisikia inaenda kulipuka, tafuta kitu ya kuvent. For me nitasema piga walk, sikiza ngoma, like enda uventie, just have
Yeah, just have an open ama an outlet, yeah.
an outlet.
Outlet, yeah.
Tafuta mahali utakuwa ukitolea hii hasira,
Yeah.
Yeah.
because anaweza kuwa ni hali nikasirisha ikatoka, but it is not all her.
Yeah.
Yeah.
Hasira yote namtolea si yeye, hasira yote namtolea, kuna hasira ya Eddie, kuna hasira ya Joy, kuna ya mtu mwingine hapa katikati,
Yeah.
Ukiwa umemalizia.
kuna series of people.
Yeah.
No wonder watu wako na sad nigarawas. Una tu mtu amekaa earphones kwa masikio, anaenda YouTube, ana search crying songs ama depressing songs.
Usikia tu sad music pia.
Unasikia tu hizo music, unajirecollect.
Yeah.
Yeah, I think it helps because hii generation tukianza kuongelea vitu zinatudepress ni kibao
A
A lot.
Sana.
lot of things.
a lot.
And unajua sasa something
Kuna pressure ya pesa.
But
nime notice as youths tumejiingiza kwa vitu mob sana.
Yeah.
Like drugs, like relationships, like tuko na stories za baby mamas at 21.
I think
Yeah.
That's huge for a small person.
Yeah.
Alafu unajua mtu akizaa kuna kwanga na Hii depression inaitwanga aje?
with this, Post nini? Nimeijua.
Postpartum.
Postpartum depression.
Postpartum depression.
Yeah, so unapata mtu ako 21 ako na hii stuff, hajui kuihandle, hajaisikia mahali.
But unajua pia at this generation tumekuwa forced to grow up fast.
Yeah.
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 Some of us tumepitia traumatic events zimetuacha na hizo post traumatic stress and stuff.
Yeah.
So umekuwa forced up to grow at 15, ufikirie kama mtu ako 25, 30.
Yeah. Yeah.
So by the time unafika the 25 itself, uko na a lot of issues zimekuwa umekuwa kuna vitu nyingi you did not take time ku grow.
Zime pile up.
Yeah.
Ulikuwa tu put in the situation you have to grow.
Yeah. Alafu
So unapata
Then
ana
uko na
again,
yeah.
stress sana.
Nora?
na sahi pia, okay, let's say you are depressed, umekubali, going for sessions, I find it's kind of expensive for a person to afford a session.
Nini?
Sa
Yeah.
Yeah.
inaumiza tu generation yetu, inabidi tu ukae na shida zako.
Yeah.
Yeah.
Uteseke nazo, pambana nazo.
Umia tu hivyo, but you should get a friend unaweza confide in.
But yeah. Unaona hii generation yetu, Generation Z, like most of the things that we do ni vitu za social media.
Ama away, yeah.
Yeah.
Impress the crowd.
Social media kwanza, Instagram, like everything.
It's fake, man.
People are trying to live the life, wanaona watu waneka, wana post.
Yeah.
Like you see Rihanna, una kina Beyonce, like una tu watu wanaishi this fancy
Yeah. Fancy life.
Nice life, fancy
fancy,
You want
life, yeah.
nice life.
good things.
Unataka pia wewe, you want to reach your level, like unaenda sa unataka
In a snap tu hivi. Yeah.
Yeah.
exactly, unataka you buy expensive things, you do
You have expensive cars, you have expensive houses and stuff.
vitu tu expensive shits, kila kitu tu, you have an expensive phone.
Mm.
Kwanza ushaenda like mnakaa na wasee, mmeenda meeting and then everyone is on the phone.
Mm.
Hiyo time kila mtu ako kwa simu tu juu you can't talk.
Yeah.
Kila mtu wanatumia tu simu, wana chat, as in someone ako TikTok, whatever whatever.
Yeah, that's an issue also. This time we don't interact mostly.
So we can't
Tuko
Yeah.
interact.
tu kwa simu tu.
Like unaweza kaa na mtu for a whole week na ujui jina yake.
Hamjuani.
Naweza kuwa hata na text Eddie na ako kando yangu, like
Yeah.
Yeah.
niko tu hapa naambia wewe buda umeona aje umse, like
Yeah, we prefer talking with the phone.
Yeah.
But as ukirealize, like the moment you put your phones away na mkae na you interact, like inakwanga
yeah, like
There's a lot.
the craziest moment na inakwanga the best moment because mna share, una open, inakurelieve, alafu mnatoka tu hapo kama mmecheka.
Na feeling ni ina kurelieve. Hanging out with friends too once in, yeah.
Yeah.
yeah, I think hiyo story ya social media nikiongezea ndo ime bring up most of this story ya wababa and stuff, because
Yeah.
Yeah.
Eddie, let me say, unaona huyu boys ana work, dem yake anampeleka out, anamfanyia this and this, weekends they drive, wanaenda, unaona wamepost Mombasa leo,
Hi, pale.
You'll want to join
kesho Kitale.
Hey.
Yeah.
Sasa hata wewe unaona uko left out, and because this girl is your friend, unataka akienda out pia wewe unarusha yako ya out, ama mnaenda the same place but differently.
Show off.
So unatafuta msee mbaba akona pesa and stuff, ndio pia yeye akupe beste yako akienda Mombasa, pia wewe umeenda Mombasa.
Exactly.
Like
Yeah.
I don't know why we
you're trying to rush with competition.
Competition tu.
compete. Yeah, we compete against each other sana.
Yeah, like kuna competition mingi.
Yeah.
But what people don't get, nilikuwa naambia best yangu juzi, I have a friend amepata mbaba juzi. So nilikuwa nacheka.
Nipe namba.
No, actually I was laughing because nilikuwa naangalia, tulikuwa tuna compare life yake before mbaba na life
Share number.
Yeah, after.
yake after mbaba. Alikuwa anatumia, I think, Samsung. I never remember, sikumbuki the phone.
Yeah, mimi niko.
Saizi ako iPhone 14.
Mimi niko.
Kaduda.
iPhone 17.
Ah, wewe yako ni iPhone 17.
Sijui nitembee huko, sijui nitembee huko.
Ni iPhone 17.
Hii 17.
Unipe contact.
In 17 sorry.
Nipe contact.
Hata mi sina simu.
Alikuwa na nini? Alikuwa anatumia Samsung ya iPhone. Alikuwa anaishi bedsitter, sasa anaishi two bedroom house. Like kuna whole in
Gap.
But neza,
terms of physical pesa, nyumba and stuff, unye uta notice life ya umse ili change in a snap.
Yeah.
but sasa,
But one thing saizi nime notice, like tulikuwa na yeye out on Friday. Tulikuwa in a group tukaenda out kiasi. And she was depressed, like depression ya ile this guy ana expect like a lot.
yeah.
Mbaba ana expect akikupea pesa lazima umpe proper, like there's a lot of pressure in it.
Hatuelewi. Hatuelewi.
Hauelewi.
Sielewi.
Hauwezi elewa,
Huwezi elewa.
Siwezi elewa. But sasa ninaweza kucontradict kiasi.
like kuna pressure in it.
Okay, let's say for instance, huyo dem sikatai mmesema anaweza kuwa na mbaba, but let's say mtu nilikuwa na biashara, I was thinking about something, I came up with something, Na that thing ikajipa, vitu jipa, nikapata do. Then I start spending on myself, najipeleka out with my girls. Na feeling ni kama watu wana ijudge sana ati ni mbaba, hadi msee anaweza kwa unashikwa into depression, unani get? Siko mnani.
Nimekuelewa, lakini unajua tena pesa ya mbaba na pesa ya biashara tutajua. Okay, sidhani kama, I think nyote mna agree na mimi. Mtu wa biashara na mtu wa mbaba mta notice the difference. Wewe mtu wa biashara ananunuanga vitu pole pole with a plan.
Yeah, with a plan.
Wewe utanunua sofa leo utulie, wiki 2, wiki 3 ama hata mwezi moja na nusu ununue ka TV utulie. Like yako unanunuanga with a plan kwa sababu hii pesa haikuji constantly.
Sasa kama nilikuwa nimeisave
Kuna strategy.
Strategy.
nikasema I'll use it.
Hata ukinunua
Kasa mimi for example niko kwa hii iPhone 17 yangu. Kesho mnipate kwa Samsung I don't know what ama iPhone 13 hapo.
unajua, ano, unajua ndo nakwambia sikatai,
Mta conclude tu ni mbaba. Pia naweza kuwa from a rich family.
Pia behavior.
unajua ndo nakwambia pesa ya biashara inajulikana honestly, because saizi mzazi wako akikutumia 50K ununue simu, unataka kuniambia utanunua simu ya 50K? Uongo.
No.
Now you can't tell me
Uongo.
No.
Hauwezi nunua ya
Si
unaishi lavish life
50K.
ananitumia.
alafu home like unaona wazazi wako home vile wanakaa.
No, you see my place, tuko na, we are good, we are well off. Kila kitu.
Sasa tuseme hapo sa obvious tu utajua. Unajua kuna ile una judge. Una judge by looks ama na venye vitu vinaenda tu.
Okay, sawa.
I think tu ni normal.
But tusijudge watu sana.
Pesa hatu judge, lakini unajua pesa ya biashara na pesa ya mbaba honestly huwa inajulikana. Ya biashara inakujanga na plan. Ya biashara inakujanga na plan, you buy one thing at a time. You don't just, ukibuy bulk, hata ukiangalia huyu msee amebuy bulk, amebuy, ukiangalia price ya hizo vitu si expensive, ni quality, lakini tena si cheap, iko tu hapo.
Yeah.
Hauwezi niambia huyu msee amenunua TV ya 100K, amenunua simu ya 200K, amenunua sofa ya sijui 65K, uniambie alafu ni dem amenunua from nowhere, like ameamka tu leo pap, nyumba imejaa. Hata hiyo pesa, hata hiyo ni suspicious.
Yeah.
Team ni judge.
Hatukujudge.
So let's go back to the nini.
Hatukujudge. Okay, anyway, so as I was saying, depression inakam na many ways. Unaweza dhani huyu msee, unaweza ona msee amefurahia, unaona life yake iko sawa, unaona ako na pesa, you think everything is okay, but yako depressed in their own way. By the way, kuna mtu hii Kenya ako depressed on how to use the money.
I know, kuna mingi hadi
Kuna mtu ako depressed, hii pesa anatumia aje? Na kuna mimi niko depressed, hii pesa inatoka wapi?
Hana watoto,
Huyu msee hana watoto, bibi ako na bibi, bibi mwenyewe ni tajiri.
hana bibi, familia yake pia wako sawa. Eh.
Sasa unapata yeye ni bilionea, bibi ni bilionea, hawapati
Yeah.
uko tu
watoto. Like hakuna, alafu biashara ameinvest inajipa, haianguki.
ni adapt.
Biashara tu inaendelea ikijipa, like na ndo atumie pesa anaendelea kuinvest na vitu anainvest pia zinajipa. So unapata huyu msee tu stress yake ni pesa inaenda wapi, anapigwa na depression. Juu ako na too much money for his use.
Yeah.
Then kuna another person ako na too less money for his use.
Pressure ni mingi.
Yeah.
Hana do, like expenses zake ziko higher than nini income yake.
Yeah.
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 Another thing I can add, hii generation, like we have so many like broken homes.
Yeah.
Si ndio? And hii kitu inaweza kuumiza kwa shule, like your mental health. Ukikuwa kwa shule, let's say uko kwa shule alafu unafikiri like nini inafanyika home. Unacheki?
Unaanza kufikiria.
Unaanza kufikiria like inakupatia stress, ukienda shule usikii mwalimu anafunza nini ama you can't.
Yeah. Tukitake example, maybe if one of your parent is violent, unaanza kufikiria ama saizi nani amechapa nani, ama saizi wako na hii, like every time you get a phone call from home, the first thing unafikiria ni mbaya,
Yeah. Yeah. Yeah.
Eh.
Yeah.
ama kuna mtu amepass juu nani imehappen. Like there's no time utapata phone call ama something ufikirie it's a good thing, unapata depression.
Yeah. Yeah. Unajua we have these broken homes until tulikuwa nafanya tour fulani kwa shule fulani and nilikuwa nasikia hizi incidents like msee anajilipia hadi fees, msee anajilipia hadi nyumba. Like ikifika Friday mmefunga shule, like hadi Monday unapata mwingine ameingia hadi mechanic.
Yeah, like me honestly, me I have friends wenye people work for different basis.
Yeah.
Mimi na work for nitoe the stress of mzazi wangu kunija at my age, mzazi hafai kuwa akinitumia kitu. So nampunguzia, akituma ni ile time niko very low, natuma kiasi anajazilia yenye niko nayo.
Mm.
I have a friend who is working because anajisupport. Analipa kampo yake, analipa rent yake, analipa fee, Upkeep.
Mm.
Then at the same time ana support the small sister ako in high school, the shopping, like hakuna time umse mi hata hutaka kumpeleka. Tunakanga tu chini maboys nasema, "Manze, tupeleke nani, tumpeleke tutembee," like cause umse si ati hana do, but ukiangalia akikupigia hesabu venye amepangia hiyo do yake enyewe, unaona umse anahitaji tu kupelekwa out na asiguze pesa yake juu itaharibu a lot of, like, you have too much to handle, too much budget for your age.
Yeah.
Yeah. Okay, I think in this generation, mi naweza sema from a personal basis, kitu imecause a lot of depression within most youth ni relationship. I think that is the main point tunaweza gusia, because everyone wants a perfect picture perfect relationship, na hakuna picture perfect relationship. We have to argue, we have to have our disagreements. Lazima kuna kitu nafanya haikubambi, lazima kuna kitu unafanya hainibambi.
Yeah. Alafu, let me cut you short.
Yeah.
This generation ni like we have this idea of FOMO, fear of missing out. Like beshte yangu akona manzi, wacha hata mimi nitafute manzi. And maybe at that time you're not ready for that.
Yeah.
Unajua there's this thing nasema, allow yourself, like Mungu akuweke in that space and you can handle a relationship. Wewe unaweza sema I want a relationship, but Mungu anasema you're
But Mungu anajua wewe huwezi weza.
Not yet.
not yet.
Yeah.
So you're unaenda to back to back depression ama back to back breakups because wewe unafikiria uko ready, but your
Breakups tu.
Una
How you not ready,
moment, yeah, una force.
force. Una force vitu ihappen vile watu wengine
una force.
Yeah.
Yeah, I think pia key point ingine ni nini?
yao ina happen.
Heal from your previous breakup.
Yeah.
Jipe time ya kuheal. Hauwezi niambia tumedate for like, nimedate this girl for let's say 2 years, 3 years, tume break up leo, then within 2 days niko in another relationship.
Yeah. Yeah.
But that's how our
Most, no, that's how people work, sikatai.
No.
yeah.
No.
But trust you me, for some people, kuna wengine that will work, that is healthy.
Yeah.
But trust you me, for most people, I will bring my issues to this relationship. Hii relationship itakuwa more
It has started.
of rebound kumalizia the last rather than kuanza upya na wewe.
Unajua tena, like you might be in that situation, but the previous relationship ilikuwa na lot of dramas. Huko unaona ukitoka, like ilikuwa tu na a lot, and like you find another person who's better than, as in better than the other person, na maybe that is the dream person ulikuwa unataka kukuwa naye.
Yeah. Yeah.
Yeah.
That's not bad. Hapo hivi iko sawa, but if you like mko mna in that deep relationship for a long time, ikaisha tu even then you feel like imekubreak, imekufanyia kila kitu, just take your time, unajaribu ku fix your shit up.
Yeah.
Pick up yourself hivyo hivyo tu, jaribu ku maybe kuna other good things that are coming. Si lazima ungebaki kwa hiyo like relationship, yeah.
Yeah. Alafu another thing, let me cut you short kidogo.
And
Acceptance. Nacheki. Accepting things like hizi vitu happen, rejection, hizo ma relationship, if they don't work, just try and accept. Because unajua it's like kujioshea nguo zako ziko kwa room. Unaona ukiosha nguo zako, like after kuosha unazipanga, unarudisha penye ziko. Like allow yourself to accept some things in life.
Yeah, I feel I can add to yours on acceptance. Most of us, okay, tumesema you should take time to heal and so that you go into the next relationship. I feel most of us don't actually take the time to heal.
Ukitoka unarudi kuoga. Unarudi kwa
Hiyo ndo shida, unaoga unarudi soko very fast.
Soko.
I feel like in this generation we are actually putting ourselves into more depression by unarudi kuforce vitu. Relax, think, go back to the drawing board. Rejection is good, yes, but go back to the drawing board and try to see where you went wrong.
Angalia mbona ulikataliwa.
Yeah.
Lakini si ati tena ukae ulie ulie,
Review.
Usi
oh.
Unakaa tu chini una review, mbona alinikataa.
Hiyo
Mchezo yangu haikuwa mzuri, pitia vitabu.
time kiasi take, enda ukule vizuri, hang out with your friends, as in take time tu kuwa na watu wengine. Unajua ukiingia tena kwa relationship ingi, hiyo ni kaa
Yeah.
unaenda kujieka kwa box tena.
Yeah.
Yeah.
Alafu kitu ingine watu wajui ni patterns. Nacheki. Like umekuwa in this relationship, alafu umeingia in another relationship, alafu ili end the same way. So you should know patterns.
Maybe wewe ndio the toxic one. Umeenda kwa bleed kwa another person na
Hiyo ndio shida. Ukaleta toxicity yako hapo tena.
alafu ukaachana. Maybe try and analyze how your relationship end.
That's why tu tunasema after breakup, kaa chini ureview the relationship ilikuwa aje, mbona uliachwa, mbona uliachana, mbona iliungua.
And
Like pitia hiyo kitabu ya relationship yako kutoka mwanzo mpaka mwisho. Trust you me, hata kama ni wewe uliachwa ama wewe ndio uliachana, lazima kuna makosa zako ukipitia utaziona.
Yeah.
Yeah, I can see iPhone yetu inatukumbusha masaa.
iPhone. Allow us to access our iPhone.
Tutafuta iPhone yetu hapa chini.
Yes.
Hivyo. Kwa hivyo.
So
Pia hii inaweza leta depression.
Yeah.
hii inaweza leta depression.
Ni sawa tu, nilitokwa, mtu alienda mboka, ni sawa tu.
Uzuri ni ya M-Pesa.
Uzuri kuna girl child mahali depression yake imeshuka, amepata simu Valentines.
Hiyo ni unajua hii simu iko na float.
Unajua hii simu iko na float. Unajua pia nini? Mwenye amepewa the phone ulichukuliwa, Valentine yake imeiva.
Oh. Oh.
Yeah.
Oh, yeah.
Unajua huwezi, Valentine yake imeenda, so at least depression yake ya simu imeisha.
Sasa ni awekwe pale archives kwa TV.
Mi nimeingia.
Amewekwa.
Naimbiwe sasa hivi.
Aambiwa sasa hivi. Okay, anyway, as I was saying, kila relationship iko na ups and downs.
Yeah.
Yeah.
So if you take your time kuangalia the downs, I think you can solve them in that ukiingia the next relationship unazipunguza.
Yeah.
Yeah, if kila mtu ako na shida zake, kila mtu ako na some toxicity, hakuna mtu hayuko na some toxicity ndani yake.
Yeah.
So if ukiangalia usolve hizo issues zako, ukiingia the next relationship inakuwa better than your previous relationship.
Yeah. Yeah.
Na
Each time inakuwa improvement of the next, of the
Yeah.
let's say the way Ed amesema about patterns, ukiingia, let's say yours has not been working out, like 3 previous relationships when umeachwa, usiingie usikuwe
previous. Kuwa pastor.
Mabibi ya pasta.
pasta kama wewe.
Kuwa pastor.
Kama penzi is your calling, usiingie huko.
Kuwa priest.
Rudi, try again.
Kaingia kanisa.
Tulifanya nisahau nilikuwa niseme nini.
Anyway, hata relation, oh.
Ukiingia the next one, usiingie na that mentality that I am
Yeah.
Itaisha.
the problem, hii itaisha tu venye. Have hope na things work out. Things work out.
Anyway, relationship isikuumize. You are still
Yeah.
Vitu za dunia.
children. Si bado wadogo, si bado wachanga. You just like achana ikue like free. Live maisha yako ikue tu free life. Ujibambe, uache kujisumbua.
Lakini usi waste maisha ya mtu, usifanye ikuwe for fun tena na mtu ako serious na
Exactly.
I always nilikuwa naambia best yangu fulani, wanasema wao husema naongea vibaya, but I told them in this generation tuko na a lot of issues.
wewe.
We have to, let's say someone ako na past traumas, ana support the siblings, nitafuta pesa yangu, nang'ang'ana na books. Then kuna mapenzi, like ukiangalia shida zako zote unaona ni gani unaweza punguza. Like ukiangalia hizi zote, which is the necessity? Huwezi kanja.
Mapenzi.
Huwezi, siblings zako need, familia yako huwezi itupa nje, but you can, unaweza lenga mapenzi.
Familia yako huwezi.
If it's not working out, tulia kwanza.
Unaweza relax.
Like mi huambia msee, huwezi pewa stress, huwezi pewa na kila kitu maisha haiwezi kupiga stress, pia wasichana wakupea stress.
Yeah.
Then
Hata
Choose one,
okay,
Tumesema
lenga moja.
don't say wasichana,
naweza sema hivi.
FOMO.
don't say wasichana peke yao,
Hata
Relationship,
pia the
wavulana
hata wavulana
guys.
wanatufanyia hivyo.
Mtu tu, mtu mwenye si damu yako
wasikupe stress. Mtu asikupe stress.
Yeah.
asikupe stress. You exactly.
Like if it's not working, it's toxic, toka.
Hata your relatives wasikupatie stress.
But also, yeah, true.
Hata okay.
But unajua relatives, you have to in a way unaweza, you have to, inabidi umepersevere juu ni damu.
Na
But
No, no.
No, some relatives, kuna
kuna zingine.
No, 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 no.
zingine utalenga, sikatai, but unajua at the end of the day this person is your relative.
No, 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 no.
At the end of the day, huyu ni sister yako, huyu ni brother yako, huyu ni mama yako, hata ufanye nini,
It
It
that won't change.
depends.
depends.
It depends ana impact aje life yako.
Yeah.
Yeah.
Like your family.
No, I can
Unajua kuna ile like this is my family and then there are relatives.
People can also put aside their father ama mother because wako toxic in their lives.
put aside my parents, I can put aside my sister, my brother, but that won't, haitatoa the fact that bado ni damu yangu.
It won't, I
Yeah.
Yeah.
know, but
But umejiondokea kiasi.
Kwa sisters, no.
Nimesonga kando.
Kwa parents, your mom, your dad and your siblings.
Your dad and your sisters.
Those are the first people you wanafaa kuwa next to you.
yeah.
Exactly.
Achana na relatives, aunt, nini,
Like
Auntie ya sijui
nini, nini, nini.
hata nikiweka my close family next, nikiweka kando, nikipata phone call yao, I'll pick it because it's their family.
cousin ya.
Yeah.
Siwezi jua what's up. But siwezi patana na msichana wenyewe kando ama boy wenyewe kando, uniambie tuko huku nje napigwa na stress juu ya dem fulani amesema ananiacha kesho.
Okay.
Come on.
But bottom line on relationships, mi tu ndasema hivi, The way you want somebody to treat you, unafaa kumtreat. So ikwe
The same way. Ikuwe mutual.
Reciprocate.
venye mi naweza taka boy wangu anitreat vizuri, akwe there, we help each other out. That's the same way anafaa kukua. So youth tunafaa kulearn hivyo. Tumekuwa too toxic. So we should actually learn how to love the right way.
Yeah.
Ndo tupunguze hizi ujinga yote tuko nayo.
Okay, I think juu time tutapeana two closing remarks ama uko na kitu ya kumalizia hivi?
Kuna kitu namalizia. Hata nimesahau.
Ishaenda. Ishaenda. Hiyo imeenda.
Kinda nimesahau.
Imeenda.
Like nimekumbuka. So watu wamekuwa nikiniuliza like, "Ed, mbona unaongelea relationship sana? Mbona unaongelea hizi vitu sana?" Unajua as youths kila kitu inaturudisha ina relationship point of view. Like, how do I relate to PJ? PJ is my friend, Nora is my friend, Patrice is my friend.
How do we relate as people, as friends, as, yeah, ni relationship?
Yeah, as friends. Ni relationship. It's a relationship.
It's a platonic relationship.
Yeah, yeah, ni relationship.
Is it another dating relationship? Zote ni relationships too, yeah.
So I think kitu natuumiza sana ni ma relationships.
Yeah, in this generation, relationships,
That's my yeah, ni relationship.
Exactly.
platonic, hizi zingine zote tu ni hizo zinatuumiza.
Yeah. So watu wamekuwa wakiniuliza, "Mbona unafanya relationship? Mbona unafanya mambo ya mapenzi sana?" Because I know where the problem is, ni kwa relationship.
Ni relationships, yeah.
Yeah. So I think nime clear for those subscribers.
Yeah.
That's why I talk about relationships.
Okay, I think tumeongea mingi. I think tutatafuta another part 2 ya this episode tumalizie on what we have not discussed.
Yeah. Yeah.
But I think to see what tuweza peana closing remarks on the topic.
Yeah.
Yeah, nianzie wapi? Nani ako willing kurusha wa kwanza?
Mimi.
Nilijua tu.
So acceptance. Accept everything that happens and mambo ya mapenzi, punguza pressure. Just wacha tu iflow. If it's meant to happen, it will happen.
Yeah.
Yeah.
For me, as I can say, try to live your life, wache kujistress, as in stop thinking about much you can do about your life, about much watu wengine wanakuona, like watu wananiona aje. Be yourself. If you're feeling like you're depressed ama you're sad, you try find a way vile unaweza unajua you can't stay tu na hiyo mashida zako. Find a way, you maybe go jog, you listen to music, talk to your mom, talk to your dad, as in you live a freestyle life. Na tuache like ku be like unataka kuwa like this socialites. Hata hao wanadua much ndo watupendeze sisi viewers wao. They need views, they need likes, wanataka followers, au wanataka tu like clout.
You don't know what goes behind.
So try to embrace yourself, jipende. Starting from loving yourself ndo utaacha like a lot of things, a lot of issues, depression, nini nini. Live tu life yenye una feel, yeah, this is the thing.
Yeah.
For me, what I'll say, if you're feeling you're depressed, first of all, first step ni accept. So accept that you're depressed, but don't sit on it. Get a way to cope. Everybody has different coping mechanisms. Ye yake inaweza kuwa kucheza PS, yangu inaweza kuwa to hang out with friends. So get your escape route to get your head out of that depression so that you come back strong.
Yeah.
Yeah.
Okay. Mi nikimalizia naweza sema this. Know yourself. Jua which is your outlet, which is your nini inakupea stress, nini haikupei stress. If you have too much stress, tafuta someone to talk to. If you find it hard to talk to, tafuta an outlet. Tafuta mahali you feel safe, mahali una feel you are at a free point, uko free stuff. Yeah, I think that works for most people.
Yeah.
Yeah.
Then acceptance, like jikubali venye uko. Kama una pesa, una pesa. Work towards kupata hiyo pesa. Yeah, usicheze life ya nani juu yako na pesa, hujui pesa yake inatoka wapi. Ye maybe anafanya vitu zingine ndo apate hiyo pesa. Wewe unajaribu kufanya that, you end up doing weird stuff.
Yeah.
Yeah, then nikimalizia naweza sema this. Depression, kila mtu at one point, okay, siwezi sema kila mtu, naweza sema if umepatwa na depression at one point, you know what it works.
Most.
Unajua venye iko na shida zake. So try to handle it, isikupate tena, isikuwe recurring.
Yeah.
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 I think tutasema handles zetu, watu watupate pale, warushe comments.
My Instagram handle, it's at pj_p_e_j. Yeah.
Nora?
Me, you'll get me at dhahabu underscore The then dot hub. Yeah.
Yeah, so thank you so much for your support. Thank you for viewing. Asante kwa kusubscribe. You can also support us by buying our merchandise. Tuko na t-shirts, tuko na hoodies, tuko na para.
Mimi ule wa iPhone 17.
Kwanza unaweza tusupport zaidi.
Eh.
Unaweza buy.
Kuna float.
Uko na float.
Kuna float yetu wote.
Uko na float. Uko na float yetu wote.
Thanks, thanks.
Unaweza buy para on our behalf. I think para ni 450, right?
Tutaonana nyuma ya tent.
Yeah.
T-shirts 750, hoodies 1500.
750. Yeah. 1500. Yeah.
Yeah. Na come in different colors, kuna maroon, white, black.
White, black. Yeah.
Yeah. Okay, para kama unataka ya white. Ukitaka yako custom.
Maliza episode, maliza episode. Tutaongea na wewe baadaye.
Ukitaka custom tutaongea kando.
Sawa, tutaongea kando.
Ukitaka custom unarusha comment pale chini tutakutengenezea.
Yeah, sawa, sawa basi.
So thank you so much. See you on the next episode.
Bye bye.
Bye bye.
Bye.